Yes bwana, mwaka 2023 Harmonize aliweza kunyakua tuzo tatu kwa mpigo mmoja, wanasema kwamba ni triple awards. Na kama unakumbuka mwaka 2023 huo ambapo Harmonize aliweza kualikwa katika tuzo za Africa Entertainment Awards EUSA, ambapo Harmonize aliweza kupiga show kali sana, lakini aliweza kunyanyuka na tuzo zake tatu, ambapo tuliona mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana katika mwaka 2023 kuanzia pale airport mpaka Konde Gang HQ. Nadhani wale wote ambao waliweza kufuatilia mitandaoni, basi naamini kwamba waliweza kuona jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kuja na tuzo tatu kwa mpigo, tuzo za EUSA. Lakini pia ndio mwaka ambao Harmonize aliweza kuwashinda baadhi ya wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, Burna Boy na Wizkid, huku wimbo wake wa Single Again ni miongoni mwa wimbo ambao uliweza kufanya vizuri zaidi. Sasa katika huu mwaka wa 2024 imejirudia tena, ambapo wasanii kutoka Tanzania, anazungumzia wasanii wawili Diamond pamoja na Harmonize, wameweza kuingia katika kipengele kimoja cha Best Male Artist, huku wakiweza kuchuana na wasanii wa Kinigeria. Sasa sisi bato letu lipo hapa hapa Tanzania, yani kwamba tunaanzia hapa nyumbani kisha tunakuja huko mbeleni ambapo atapatikana mmoja atawakilisha nchi. Sasa kati ya Diamond pamoja na Harmonize ndio story ambazo sasa hivi zinazungumziwa sana kuhusiana na nani ambaye atakwenda kuchukua tuzo hiyo ya msanii bora wa kiume. Sasa nikirejea katika category ambayo wapo, kama nilivyokuambia ni kwamba best male artist, lakini pia kuna wasanii ambao wapo ambapo wanashindana nao ni almost wasanii wengi sana Kinigeria, japokuwa wasanii wa Kikongo wapo, lakini wasanii wa Kinigeria ni wengi sana. Sasa nikiangalia katika orodha ambapo wasanii hawa wapo, ni kwanza kipengele cha msanii bora wa mwaka wakichuana na Burna Boy, Wizkid, Black Sherif, Kiss Daniel, Fally Ipupa, Davido na Rema pamoja na Olamide. Sasa swali ni kwamba unadhani nani ataibuka mshindi wa tuzo hiyo? Tukianzia hapa nyumbani tunafahamu kwamba hao wote ni wasanii wazuri, Harmonize pamoja na Diamond, lakini pia tukiangalia wamefanya makubwa zaidi. Ukiangalia katika Komasava ambapo Diamond naye pia ameweza kuingia katika kinyang'anyiro chingine, yani kwamba ni wimbo bora wa mwaka wa Komasava nao pia umeweza kuingia. Kwa hiyo pengine kwamba itakuwa ni pressure labo, itakuwa ni bora zaidi kwa Diamond kwa sababu tumeona nyimbo yake ya Komasava na baadhi ya ngoma ambazo amezitoa hivi karibuni zikifanya poa zaidi. Lakini pia kwa Harmonize the same, kuna magoma ambayo ameweza kuyafanya kiasi kwamba waandaji wa tuzo wakaona kwamba Harmonize ana deserve kuweza kuingia katika hii list ya wasanii ambao wanagombania kipengele cha msanii bora wa mwaka. Sasa swali ni kwamba kati ya Diamond na Harmonize, tukirejea ama tukifuatilia baadhi ya ngoma ambazo amezifanya, Harmonize kafanya ngoma hizi, Diamond kafanya ngoma hizi za kushirikishwa hizi, za kwa wenyewe hizi, unavyodhani kwamba ni msanii gani ambaye anapasa kuwa msanii bora wa mwaka? Tunazungumza upande wetu, hatuzungumzii wasanii wa Kinigeria sijui kina Rema, no. Tunazungumza upande wetu, yani jipakulie kwanza manyama mwenyewe, unanielewa? Jipakulie manyama kwanza mwenyewe kisha anzeni wapakulie wengine. Sasa tukianzia nyumbani, yani kwamba Diamond na Harmonize, wewe shabiki wa Top Level, unavyodhani kwamba kati ya Diamond na Harmonize nani ambaye anastahili kuweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa mwaka? Makomasava yapo, Masensema yapo ko, Madisconnect yapo ko, unanielewa? Sasa unavyodhani kwamba hapa msanii gani ambaye anapaswa kuweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa mwaka? Ukumbuke pia katika tuzo hizo za Africa Entertainment Awards, Harmonize pamoja na Rayvanny wameweza kuingia katika kipengele cha wimbo bora wa mwaka, yani kwamba I mean best collaboration, sorry, best collaboration, ambapo wao wameingiza Sensema huku wakichuana na kina Chris Brown, ambapo Chris Brown ameingiza ile ngoma yake pamoja na Davido. Sasa ukija upande wa Diamond, wimbo bora wa mwaka Komasava ikiweza kuingia, lakini ukija upande wa Harmonize pamoja na Rayvanny, Sensema imeweza kuingia hapo. Utaona kabisa jinsi gani ambavyo mchuano mkali kati ya Diamond pamoja na Harmonize katika wimbo bora wa mwaka, basi Sensema nini Komasava ipo. Lakini pia nazungumzia Komasava Remix, moja kati ya wimbo ambao kiukweli Tumpongeze Diamond, amefanya poa zaidi na tumeona kabisa numbers zikitembea zaidi, watu wakienjoy Komasava, watu ma celebrities wakubwa zaidi, wachezaji wa mipira, vitu kama hivyo. Lakini ukija upande wa Sensema ni goma ambalo limepenya sana hapa kiukweli, Sensema limepenya Tanzania, lakini international kama Komasava, hapo mtanisamee, mtajibu wenyewe pale katika sehemu ya comment. Lakini sasa nitaka nikwambie kwamba ukiachana na msanii bora best male, yani kwamba msanii bora wa mwaka kati ya Diamond na Harmonize, lakini ukija pia katika categories zingine kwamba Harmonize je kaingia tena ama Diamond kaingia tena katika hizo tuzo za Africa Entertainment Awards, utaona kabisa kwamba upande wa wimbo bora wa mwaka Komasava Remix, Jason Derulo, Diamond Platnumz, Khalil Hassan na Shelley Nkosi. Lakini ukija upande wa Harmonize, yani kwamba ukija upande wa Harmonize, Sensema imeweza kuingia katika best collaboration huku ikichuana vikali na wimbo wa Chris Brown akimpa shavu Davido. Sasa mimi nikuachie wewe uweze kuniambia bwana, msanii huyu ana deserve kuwa msanii bora wa mwaka kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Lakini pia katika upande wa best collaboration, yani kwamba Sensema, Harmonize pamoja na Rayvanny na Chris Brown pamoja na Davido, unadhani kwamba hii tuzo zitakuja nyumbani? Maswali ambayo unapaswa kuweza kujiuliza, lakini cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba mwambie mwanao na mwanao amwambie mwanae kwamba African Voice tayari ashafanya kazi yake. Cha msingi ambacho anatakiwa kufanya ni kwenda pale mjini YouTube kuisearch Top Level and then ya subscribe kwa kubonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo basi ashare, alike, lakini pia achie comment. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani mwenye dhamana ya kukuletea update kali ambazo wewe unapaswa kuweza kuzipata. Nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana kati ya Diamond pamoja na Harmonize kuweza kuingia katika kinyang'anyiro kimoja cha msanii bora wa mwaka, huku wakichuana vikali na wasanii kutoka Nigeria pamoja na Congo. Je, Diamond na Harmonize watafua dafu kwa Davido? Watafua dafu kwa Burna Boy? Watafua dafu kwa Wizkid? Watafua dafu kwa Rema pamoja na Fally Ipupa? Lakini pia je, kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny wataibuka na best collaboration, yani katika kipengele cha best collaboration Sensema itaweza kunyakua tuzo mbele ya collab kati ya Chris Brown pamoja na Davido. I'm signing out. Bye bye.